Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi ni Morning Trumpet, na tayari nina wageni hapa studio kwa ajili ya kuzungumza hoja ambayo nimekudokeza kuhusiana na utaratibu wa utoaji wa adhabu ya viboko. Tumekuwa tukishuhudia visa mbalimbali vya utoaji wa adhabu ambavyo vimeleta sintofahamu katika jamii. Tunakumbuka kule Mbeya kuna mtoto alipigwa sana, na juzi tunashuhudia bado kuna kumbukumbu ya kifo cha mwanafunzi huko Bukoba ambaye amepoteza maisha kwa sababu ya kupigwa na mwalimu wake. Hapa studio tumemwalika mwalimu Charlton Joseph, mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Relini Temeke, Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Naam, tunaye pia mwanasheria Rayson Elijah. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Kwa faida ya watazamaji, magazeti bado yanaendelea kuandika habari hii ya kifo cha mwanafunzi, na gazeti la Tanzania Daima linazungumza kifo cha mwanafunzi kuwasha moto. Hili ni tukio la kupigwa hadi kufa kwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kibeta iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Mwanafunzi anaitwa Sperius Eradius mwenye umri wa miaka 13, na sasa wadau mbalimbali wameibuka kwa ajili ya kutoa maoni yao kuhusiana na tukio hili. Lakini hapa studio nasi tumewaita wadau kuhusiana na tukio hili, tukizungumza katika jicho la sheria, lakini pia katika jicho la uzoefu wa utoaji wa adhabu. Mwalimu, nianzie kwako.
Ndio, ni kweli.
Adhabu kwako ni nini? Dhana ya adhabu.
Adhabu, adhabu ni tendo lolote ambalo linafanyika aidha kwa mtu au kwa kundi kwa ajili ya kubadilisha mtazamo asi wa jambo lolote. Ndio uhalisia wa adhabu, kwa sababu adhabu inapotolewa inalenga kubadilisha jambo fulani.
Okay.
Lakini pia hiyo adhabu isipoangaliwa pia inaweza ikaleta madhara aidha kwa kundi la watu au kwa mtu yoyote. Lakini kwa sababu leo tunazungumzia wanafunzi, kwa mwanafunzi pia inaweza ikaleta athari.
Pengine mwingine anaweza akakwambia kwamba lengo la adhabu ni kuleta madhara.
Hapana. Ni athari chanya, sio hasi.
Athari chanya. Ni haki mtu kupewa adhabu, mwanasheria?
Ni haki kama sheria imesema kwamba mtu akifanya kosa fulani kuna adhabu fulani, kwa sababu huwezi ukampa mtu adhabu kama sheria hiyo ambayo imeweka hilo kosa inatoa adhabu. Kwa lazima iwepo sheria ambayo inaweka kosa, lakini pia sheria hiyo lazima iweke adhabu.
Kwa hiyo mwenye kulifanya kosa lililotambuliwa na sheria na adhabu imetajwa na sheria, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo huyo mwenye kufanya kosa ana haki ya kupewa adhabu
Ana haki ya kupewa adhabu kisheria.
kisheria. Kwako dhana ya adhabu unaitizamaje?
Kwa wataalamu wa masuala ya uhalifu na adhabu, yani penology and criminology, adhabu ni kitu ambacho kinatolewa kwa lengo. Kuna malengo ya adhabu. Lengo la kwanza la adhabu ni kuzuia mwendelezo wa makosa, lakini pia adhabu ina lengo la kurekebisha. Ndio maana hata magereza yanaitwa ni vyuo vya mafunzo ya urekebishaji.
Mafunzo.
Na ukiangalia nani za magereza zile zimeandikwa urekebishaji, urekebishaji mwili mzima. Kwa hiyo lengo la adhabu ni kurekebisha, kuzuia makosa, lakini pia kurekebisha. Kwa hiyo kama adhabu haipo kwa ajili ya kuzuia kosa lisitendeke, au adhabu haipo kwa lengo la kurekebisha, hiyo adhabu katika ulimwengu wa kisheria na wataalamu wa adhabu na jinai, hiyo sio adhabu.
Ni adhabu gani ambayo inatolewa kwa lengo la kuzuia kosa?
Mfano watu mtu akiua akafungwa, akifungwa manake watu wengine itazuia kivipi? Watu wengine watajifunza kwamba na mimi nikifanya kosa kama lile na mimi nitawekwa jela nani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo
Ndio maana mahakimu unasikia wanasema tunatoa adhabu hii ili iwe fundisho
iwe fundisho
Hiyo fundisho.
kwa watu wengine wenye nia ya kufanya tendo kama hili.
ya kutenda kitu kama hicho.
Naam, mwalimu, adhabu shuleni na hasa, hebu tupe tu uzoefu wako, tueleze kuhusu wewe na uzoefu wako kwa kazi ya ualimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na masuala ya adhabu.
Ndio. Labda niseme tu swala la adhabu ni pana sana. Especially kwa sisi walimu. Ni pana kwa maana kwamba kuna adhabu ambayo imeelekezwa kwamba mtoto anapofanya kosa kubwa ambalo linaifedhehesha shule au linaifedhehesha jamii, kuna adhabu imeandaliwa kwa ajili ya kupewa ya kupokea huyo mtoto. Lakini niseme tu adhabu nyingi ambazo sisi tunazitoa tunapokuwa mashuleni ni adhabu ambazo zinamfanya mtoto aendelee kujifunza. Kwa mfano kuna adhabu ya mwanafunzi, unaweza kumpa adhabu ya kuokota takataka shule nzima, makaratasi akaokota akaweka kwenye jalala. Hiyo ni adhabu moja wapo ambayo huwa tunaitoa tukiwa mashuleni. Lakini pili, tuna adhabu ya kumwagilizia miti kwenye maeneo ya shule, pia ni adhabu ambayo tunaitoa kwa ajili ya wanafunzi. Lakini tatu, pia tuna adhabu ambazo tunazitoa, adhabu ndogo ndogo. Kwa mfano labda kuchimba mashimo ya takataka kulingana, kwa sababu hizi shule za mijini hazina maeneo makubwa ambayo labda unaweza kumwambia mtoto achukue fyekeo afyeke uwanja kama tulivyokuwa tunafanya sisi zamani tuliosomea vijijini. Hapa mjini hamna adhabu ya aina hiyo, lakini adhabu nyingi zinakuwa ni adhabu hizi ndogo ndogo. Lakini adhabu za viboko zimewekewa utaratibu, mtoto anatakiwa aadhibiwe.
Sasa kabla hujaenda kwenye utaratibu wa adhabu za viboko, turudi kwenye adhabu hizi tofauti na viboko.
Ndogo ndogo. Ndio.
Ikiwa kumwagilizia maua, kumwagilia miti, kufanya usafi ni kazi za kawaida ambazo wanafunzi wote wanapaswa kuzifanya,
Ndio.
unaitafsiri vipi kwamba sasa hii ni adhabu na si kazi ya kawaida?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Niseme tu anapofanya kazi yeye mwenyewe, kwa mfano unapompa ile adhabu akiwa yeye mwenyewe, unapochukua kundi la watu kaambia okoteni takataka kuzunguka shule nzima, hiyo ni adhabu, sio adhabu, ni sehemu mojawapo ya majukumu yao ya uwepo pale shuleni. Lakini yeye anapofanya kosa ukampa adhabu yeye mwenyewe au watu au wanafunzi wawili au watatu kufanya zoezi la kukusanya takataka zote za shule, hiyo sisi kwetu tunaona kama ni adhabu kama walimu, kwa sababu kukusanya takataka zote za shule alafu wakati unakusanya hizo takataka, aidha wengine wako darasani wanaendelea na shughuli zingine huko madarasani, wewe uko nje unakusanya uchafu. Tunaamini yeye mwanafunzi ambaye anataka kujifunza hawezi kuona wenzake wanaendelea darasani na masomo, yeye anaokota takataka nje. Kwa hiyo inamsababisha hata yeye kuonekana kwamba mbona mimi naonekana kila siku naokota takataka tu, mimi na matatizo gani? Kwa hiyo katika hali ya kawaida anajirekebisha yeye mwenyewe. Ni njia mojawapo ambayo sisi tunaitumia mara kwa mara. Lakini unapompa adhabu ya kumwagilizia miti, anasema kwa nini mimi tu kila siku namwagilizia miti? Kwa nini wengine wasimwagizie miti? Kwa hiyo naye hiyo ni adhabu ambayo inamsababisha hata yeye aanze kujirudi kwamba kwa nini mimi mwenyewe napewa adhabu kila siku ya kumwagilizia miti? Kwa nini fulani apewe adhabu ya kumwagilizia miti? Hiyo pia inatusaidia baadhi ya wanafunzi walio wengi kujifunza kutokana na hawa wanaofanya adhabu ndogo ndogo. Lakini adhabu za fimbo ni adhabu ambayo imeelekezwa na imani mwanasheria atatusaidia, na kuna kanuni zake namna ya kutoa zile adhabu. Lakini za adhabu zingine hizi tunazitoa tu ni za kawaida ambazo ninaamini haziathiri mwanafunzi kwa kiasi kikubwa. Muda mwingine zinamjengea hata uwezo wa kujituma.
Ni ufahari kwa mwalimu kuogopwa na wanafunzi?
Hapana, niseme kwanza sisi kama walimu tuna miko yetu. Tuna 5 P's, tuna principles ambazo zinatuguide katika kutekeleza shughuli zetu. Kwa tunasema mwalimu katika maadili ya kumsaidia mwalimu pamoja na kazi yake ni kwamba kuna mwalimu kwa mtoto, tukiwa tunamaanisha kwamba mwalimu anahitaji amkuze mtoto kimaadili, kimwili pamoja na kiroho. Kwa hiyo unapotengeneza uhusiano wa aina hiyo, ni lazima wewe mwalimu uwe rafiki na yule mtoto ili akupende. Lakini pili aweze kukupa yale yaliyoko mengine ambayo huwa hawayasemi hata kwa wazazi. Kwa hiyo sisi sio maadui na watoto. Lazima tutengeneze mazingira sisi kuwa marafiki na watoto. Lakini ya pili tunasema lazima pawepo na kwa mwajiri tutimize wajibu wa mwajiri. Tunatakiwa tufanye nini katika kutimiza wajibu wa mwajiri? Tunatakiwa tujitolee kulingana na taratibu na sheria na kanuni zilizopo. Lakini pia tunasema mwalimu kwa jamii inayomzunguka. Mwalimu lazima aisome jamii inayomzunguka, lakini pili atambue Kwenye jamii inayomzunguka kuna nini? Yeye anajitazamaje kwenye ile jamii inayomzunguka? Anabadilikaje kwenye ile jamii inayomzunguka? Ana nafasi gani kwenye ile jamii inayomzunguka? Lakini tunasema mwalimu pia kwa kazi yake ya ualimu, anaitendea nini kazi yake ya ualimu? Ana uwezo wa kuonesha kitu kipya kwenye hiyo kazi yake ya ualimu. Anaweza akajiendeleza, kuongeza elimu, anaweza akafanya shughuli zingine mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia jamii. Hiyo ndio dhana halisi inayotuongoza sisi walimu, tukisema kwamba tuna principles 5 ambazo zinatuguide sisi kama walimu kwa ajili ya kulea vizazi hivi pamoja na vizazi vijavyo.
Nikushukuru.
Lakini nisiishie hapo. Mzazi ni daktari na mwalimu ni daktari. Mwalimu anasema ni daktari kwa sababu mtoto anapoumwa sisi ndio tunakuwa wa kwanza kujua huyu mtoto ana tatizo gani. Aidha tunakuwa na dawa za awali ambazo tunasema ni antibiotic. Kwa mfano mtoto anaumwa, anakwambia anaumwa kichwa, tunampa Panadol. Sisi walimu ndio tunatoa hizo Panadol. Though hatujasomea, sio madaktari, lakini tunasema tunawapa kwa sababu kuangalia mazingira yalivyo.
Huduma ya kwanza.
Kwa hiyo tuseme sisi bado ni madaktari, lakini sisi walimu ni wanasheria. Tunasema walimu sisi ni wanasheria kwa sababu hizi adhabu unazozungumzia ndogo ndogo ambazo tunaamini zinalenga kumrekebisha mtoto huko baadaye atakuja awe mtu mkubwa tena serikalini au nje ya serikali au katika jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tunaamini sisi tunatoa adhabu ambazo zitaenda zimsaidie huyu mtoto.
Naam. Asante mwalimu. Ramadhani Mvungi akiwa pale Arusha anazungumza na mgeni mwingine kule kuhusiana na masuala ya haki za binadamu.
Ndio.
Lakini kabla sijaenda kule Arusha, nije kwako mwanasheria. Nilikuwa najaribu kuipitia sheria ya viboko shuleni. Imekaa katika namna ambayo pengine katika utaratibu wa kawaida ni ngumu kutekelezeka, kwa sababu tunaambiwa kwamba ni lazima mtoto awe amefanya kosa kubwa la kinidhamu na kosa kubwa litakalofanywa ndani ama nje ya nchi ambalo litaishushia heshima shule. Ni nje ya shule.
Nje ya shule.
Ni nani anayepima kwamba kosa hili ni kubwa na kosa hili ni dogo? Na hii tunazungumza adhabu ya viboko.
Sasa ndio.
Kwa ufupi.
Labda nianze tu kwa kusema kwamba adhabu ya viboko ni adhabu ambayo ni sensitive sana, na ndio maana ikawepo kanuni za kuongoza adhabu za viboko, kwa maana ya adhabu za viboko, gazeti la serikali namba 292. Sasa hii kanuni imempa mtu ambaye ana mamlaka ya kutoa adhabu hii ya viboko ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo mkuu wa shule ndo ambaye atapima. Kwa hiyo amepewa mamlaka ya kupima ile kosa lililotendwa kama linaweza likaharibia likashusha hadhi ya shule au ni kosa kubwa sana kiasi kwamba ambalo kwa mtu wa kawaida akiangalia anaona kwamba hili ni kosa kubwa. Kwa hiyo mkuu wa shule ndo ambaye amepewa huo uwezo wa kupima na kuona kwamba adhabu hii, amini kosa hili ni kubwa na linaweza likaishushia hadhi shule.
Shule.
Na sheria hii pia inaenda mbali, inasema kwamba mkuu wa shule ikiwa yeye labda ana majukumu mengine hataweza kutekeleza adhabu hiyo, anatakiwa atoe kwa maandishi, kwa maana akasimishe madaraka yake ya kutoa ile adhabu kwa mwalimu mwingine, na aangalie aina ya mwalimu anayempa, kwa sababu sio walimu wote ambao wanaweza wakatekeleza adhabu hiyo. Kuna wengine vichwa kidogo resi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo akishakasimisha yale madaraka yake kwa maandishi, yule mwalimu atatekeleza ile adhabu, na kanuni zimeeleza kwamba unachapa viboko sio zaidi ya 4. Kwa hiyo akishatekeleza, kanuni zinaenda mbele zaidi, zinasema inatakiwa arekodi kwenye kitabu cha adhabu, aandike idadi ya viboko alivyomchapa yule mwanafunzi, mwalimu aliyetekeleza ile adhabu na huyo mwanafunzi ambaye, na wote wanapaswa kusaini, mkuu wa shule na huyo mwalimu ambaye alitekeleza hiyo adhabu. Lakini pia sheria hiyo, kanuni inaeleza kwamba wakati unatekeleza ile adhabu unatakiwa uangalie jinsia, umri, hali ya kiafya ya yule mtoto. Kwa hiyo sio kwamba kila nani unapiga viboko 4. Viboko 4 ni kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo lazima uangalie umri wa yule mtoto, jinsia, maumbile, afya yake, then ndo tekeleze hiyo adhabu. Kwa hiyo ni adhabu ambayo imekuwa regulated sana, kwa sababu ni adhabu ambayo inaenda moja kwa moja kwenye mwili wa mtoto. Na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu namba 13 kinasema kila mtu ambaye anafanya adhabu kwa lengo la kurekebisha, correction, anasema unapotoa adhabu ya kumrekebisha mtoto na adhabu ile ikaonekana kama inaenda kinyume na haki za binadamu, ikazidi, yani ikavuka malengo ya kurekebisha. Maana nimesema mwanzoni pale kwamba lengo la adhabu ni kurekebisha. Kama ikizidi kurekebisha, unatenda kosa kisheria. Kwa hiyo mtu ambaye anamchapa mwanafunzi zaidi ya ukomo wa kisheria anafanya makosa chini ya sheria ya mtoto, anafanya makosa chini ya kanuni za utumishi wa umma, maana anaweza kupelekwa kwenye disciplinary board, lakini pia anafanya makosa chini ya kanuni ya makosa ya jinai, kama ambavyo unaona wewe hadi imepelekea mtu amekufa.
Kanuni ya adhabu ya viboko.
Kwa hiyo ni adhabu ambayo inahitaji.
Asante Rayson, nafikiri tutarudi baadaye, tutapata zaidi kutoka kwako. Niende pale Arusha kwa mwenzetu Ramadhan Mvungi ambaye anazungumza katika muktadha wa haki za binadamu, na umesema vizuri hapo tu kwamba adhabu ikitolewa ikavuka maelekezo ya kisheria, maanake tayari mtu anaanza kuvunja zile haki za binadamu. Bila shaka tutapata kidogo maoni kutoka kwa mgeni wetu pale Arusha, Ramadhan Mvungi. Habari asubuhi na karibu katika Morning Trumpet.
Faraja, nakushukuru sana kwa fursa hii. Sisi ni tuko hapa Arusha na tumewapata vilivyo kabisa kuhusiana na huu mjadala unaohusiana na adhabu, na tutoe pole kwa kweli kwa familia ya mtoto yule aliyopoteza maisha kutokana na adhabu aliyopewa na kumsababishia kifo. Tunajadili kuhusiana na masuala ya sheria na haki za binadamu barani Afrika, na mimi ni Ramadhan Mvungi kama ambavyo umenitambulisha, niko na mgeni wetu hapa Odero Charles Odero. Tutazungumza kuhusiana na masuala mengi yanayohusiana na haki za binadamu. Tunajua vile vile kumekuwa na masuala mbalimbali yanayoendelea huko nchini Afrika Kusini. Tunasikia pia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamepata kadhia kutokana na masuala yanayotafsiriwa kama ubaguzi wa rangi, lakini vile vile huko nchini Zimbabwe kuna masuala ya uchaguzi ambao mpaka imepelekea rais wa nchi hiyo ambaye amechaguliwa, Rais Mnangagwa kuunda tume maalum ya kuchunguza vurugu zile. Basi niko naye hapa Odero Charles Odero ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Silaha. Odero, pengine tuanzie na hili ambalo wenzetu wamelijadili huko studio kuhusiana na adhabu ambayo mtoto amepewa hadi kumpelekea kupoteza maisha. Hili unalitafsirije katika sekta ya elimu nchini Tanzania?
Kwanza nitumie muda huu kulaani kitendo ambacho kimetokea. Ni kitendo cha kinyama ambacho hakivumiliwi na mtu yeyote, na hii inaonyesha kwamba bado katika maeneo yetu ya kazini, hasa kwenye sekta ya elimu, bado tuna matatizo, hasa matatizo ya watu ambao wanaajiriwa. Na kibaya zaidi hapa hata kwamba kitendo hicho wakati kinafanyika kulikuwepo na watu ambao ni walimu ambao walikuwa wakishuhudia kitendo hicho. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni wakati ambapo kwamba tuheshimu haki za binadamu, tuheshimu haki za watoto. Na kuhusiana na swala la adhabu hata ya viboko, kuna utaratibu ambao umewekwa kabisa kwamba adhabu ya viboko viwe ni viboko vingapi na ni nani anayeruhusu viboko viweze kutumika. Hata kwenye utaratibu wa kutoa adhabu ambayo ya viboko, sio kila mwalimu anaruhusiwa kutoa adhabu hiyo ya viboko, bali ni mpaka apate kibali cha mwalimu mkuu na mwalimu mkuu aweze kuidhinisha kwamba tunamwadhibu huyo mtoto viboko vingapi na kwa sababu gani, na sio kila mmoja.
Hizi mahakama bado zinatoa adhabu za viboko?
Kwa hiyo ni jambo ambalo tuseme tu kwamba lazima tujali haki za watoto, na kwa ujumla haki za watoto ni haki za kibinadamu.
Lakini Odero, wakati tunalijadili jambo hili, na ni kweli tatizo limetokea, lakini tukija katika upande mwingine tunashuhudia wengine wanakuja na kauli nyingine, wanasema inawezekana vipi mtoto wa Kiafrika ama utaratibu wa shule zetu hizi shule kuendeshwa bila utaratibu wa viboko? Na tunakumbuka katika miaka ya nyuma ndivyo vuguvugu hili la kuondolewa ama kuwepo kwa adhabu ya viboko mashuleni lilikuwepo. Hebu unatazama vipi hizi adhabu, mfumo wake kwa ujumla wake?
Adhabu ya viboko ni adhabu ambayo tumeirithi kwa waliokuwa wakoloni wetu. Ni adhabu ambayo sisi pengine tunadhani kwamba ni njia sahihi ya kuweza kumrudisha mtu katika njia sahihi, lakini ukiangalia adhabu hiyo inavyotolewa Lengo lake huwa sio kurudisha katika mstari, bali sasa adhabu hiyo inalenga kuweza kutweza utu wa mtoto. Kwa hiyo sio jambo ambalo tunaweza tukashabikia kwamba adhabu kwamba mtoto wa Afrika bila fimbo hawezi kwenda. No, lazima tufike mahali sasa malezi tunavyolea walimu watoto wetu, maana hao watoto tunaowalea leo ndio watakuja kuwa walimu kesho. Kwa hiyo lazima tuweze kujua namna ambavyo tunaweza tukawalea watu. Mimi kisaikolojia, ukiangalia watu ambao wanaweza wakawa wana hasira zaidi na ndo matokeo, kwa mfano kama huyu mwalimu alichokifanya, unaweza ukagundua kwamba ni watu ambao nao walipokuwa huko shuleni walifanyiwa matendo kama hayo. Kwa hiyo ni matendo wanakuja kama ni sehemu ya kulipiza kisasi. Kwa mfano, kwa mtoto yeyote ambaye amekuwa akichapwa mara kwa mara na wazazi au shuleni, huyu mtoto atakapokuwa labda sasa na yeye amesoma, amepata kazi, anaweza akapenda labda niende jeshini au niende polisi au niende magereza au niende JKT au nikiwa mwalimu na mimi nitawaadhibu wanafunzi hivyo hivyo. Kwa hiyo utaona kwamba matokeo ya adhabu hizi ni kujenga usugu katika vichwa vya watu, na usugu huo ukishakomaa sasa kitakachofanyika ni kulipiza kisasi.
Sasa kama wadau wa mashirika haya ya utetezi wa haki za binadamu, mngependekeza tutumie fursa hii ya kwako, mngependekeza ni taratibu zipi za adhabu ziweze kutumika katika mashule?
Kwanza kabla ya adhabu, mimi nipendekeze kwamba malezi tuyazingatie, malezi ambayo yanawaacha watoto huru, ambayo yanawafanya watoto waweze kujisikia amani na furaha. Lakini shuleni tuweze kwenye vyuo vya walimu hivi, walimu waweze kufundishwa vizuri namna ya kuweza kukaa na watoto. Lakini ningefurahi sana kama kwa mfano kwenye shule zetu, kama ingewezekana tuweze kuwa na walimu wataalamu wa masuala ya kisaikolojia ambao wanaweza wakadili na matatizo ya wanafunzi. Sababu utakuta kwamba wanafunzi wana matatizo mbalimbali ambao pengine wametoka nayo majumbani, na walimu nao wana matatizo ambao wametoka nazo kwenye familia zao. Kwa hiyo ukichanganya tatizo la familia, familia mwanafunzi, familia mwalimu, unatengeneza tatizo juu ya tatizo. Kwa hiyo matatizo yakiungana yatazaa matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo ningefurahi au ningependekeza kama kuna uwezekano basi kuwepo na wataalamu wa masuala ya kisaikolojia shuleni ambao wanakuwa wanawashauri walimu pamoja na wanafunzi ili kuondoa matatizo haya ambayo tunayashuhudia leo kwamba mtu anachukua hatua za kuweza kumwadhibu mtoto nje hata ya utaratibu ambao umewekwa kisheria za adhabu ya viboko shuleni.
Na hili lilikuwa ni swala la viboko mashuleni au adhabu zinazotolewa kwa wanafunzi mashuleni, ambao unaweza kusikia mwanafunzi amepoteza maisha kutokana na kile ambacho kimetokea. Na niko naye hapa Odero Charles Odero, mchambuzi wa masuala haya ya haki za binadamu na kutoka shirika la Silayo, tukizungumza naye kuhusiana na mambo haya yanayohusiana na haki za binadamu. Lakini liko jambo jingine ambalo hapo awali nilidokeza kwamba tunaweza kulizungumzia kidogo, masuala yanayohusiana na haki za binadamu. Tunaweza kushuhudia mfano majirani zetu huko nchini Uganda ambao ni wenzetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna swala ambalo limetokea na limezungumzwa sana, na yote kwa yote yanahusiana na masuala ya haki za binadamu. Hili linatoa tafsiri gani katika siasa za Afrika?
Siasa za Afrika kwa sasa ni siasa ambazo unaona kwamba kuna baadhi ya nchi zina mwelekeo, zimeanza kuwa na mwelekeo wa kuanza kuheshimu haki za binadamu na utawala wa kisheria. Lakini kuna baadhi ya nchi bado zimevaa, viongozi wao wamevaa kanzu au suruali au viatu vya wakoloni. Kwa sababu wakoloni walipofika katika bara letu la Afrika, au waliweza kutumia mabavu kuweza kutawala. Walitumia mifumo ya kisheria ambayo ni kandamizi, ambayo zilidhulumu haki za binadamu. Lakini watawala wetu sasa wa Afrika baada ya kupata uhuru wakavaa hivyo hivyo viatu, wakaendeleza hivyo hivyo viatu vya wakoloni, wakaendelea kuwa na mifumo ambayo haijali haki za binadamu. Na katika bara letu la Afrika tatizo liko kwenye power, mamlaka. Na kwa mamlaka, kwa viongozi wetu wa Afrika, mamlaka kwao sio huduma kwa wananchi. Wanatamani mamlaka na madaraka kwa ajili ya kudhibiti watu, na wakianzia watu ambao pengine wanatofautiana nao kimawazo, wakiwaona kama hawa ni maadui. Kwa hili limekuwa tatizo kubwa sana kwa bara la Afrika kwamba Mtu rais wa nchi fulani anawaona watu ambao wanamkosoa, watu ambao wanaona kwamba hawako upande wake, sio kwa maendeleo, hawako upande wake kwa maana kwamba anachokifanya wanaona kwamba no, tungependa kwenda hivi. Anawaona kama maadui na hawezi kuona maadui kwa mfano ujinga, hawezi kuona kwamba maadui maradhi na kadhalika, kwamba ni maadui kuliko hao watu ambao wanawaona ndani. Kwa hiyo hili lina tatizo muda mrefu na ni tatizo ambalo linaendelea katika bara la Afrika.
Kwa mfano huyu msanii Bobi Wine alishikiliwa kwa muda na vyombo vya dola nchini Uganda, lakini baadaye mahakama ikaamuru kwamba aachiliwe huru, hana mashtaka yoyote ya kujibu. Hii inaonyesha kwamba sasa kwa mfano vyombo hivi vya kimahakama sasa vinaanza kuwa huru na havishikiliwi na mihimili mingine, na tunaweza kuona hata spika wa bunge la Uganda Bi Rebecca Kadaga naye alitoa waraka wake kwa Rais Museveni kuhakikisha kwamba haki ama usalama wa bunge unazingatiwa. Hii inatoa tafsiri kwamba sasa walau serikali inaanza kuelewa umuhimu au utendaji kazi wa mihimili mingine katika haya mataifa ya Afrika na hasa Afrika Mashariki ambako tulipo.
Yawezekana, lakini kuna swala la Uganda kuhusu mbunge Bobi Wine, kuna masuala mengi. Swala la kwanza ni jinsi ambavyo kelele na miluzi mingi ilivyopigwa ndani ya Uganda, nje ya Uganda, nje ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, hata ndani ya Afrika Mashariki tumeona kwa mfano nchini Kenya waandamanaji wakiandamana kushinikiza kwamba kuachiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni miluzi na kelele nyingi ambazo zimepigwa ndani ya Uganda, ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na nje ya bara letu la Afrika. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni historia yenyewe ya Uganda. Waganda kwa unavyowaona ni watu ambao wamezoea struggle. Maisha ya nchi ile imekuwa ni maisha ya kistruggle, maisha ambayo watu wamekuwa wakitambua haki zao, na pindi wanapogundua kwamba haki fulani zimeminywa hawako radhi kunyamaza. Kwa hiyo hilo nalo limesaidia swala la mbunge Bobi Wine kuachiwa na mahakama, kwanza kuondolewa kwenye mahakama ya kijeshi ambako alishtakiwa mwanzo na hatimaye kupelekwa kwenye mahakama za kiraia, kushtakiwa kwenye mahakama ya kiraia na hatimaye majaji kuamua kwa uhuru wao kwamba aachiliwe kwa dhamana akatibiwe sehemu yoyote duniani atakapopenda. Lakini jambo la tatu utaona kwamba mfumo wa mahakama za Kiuganda, japokuwa sio mfumo ambao bado mikono ya mahakama na mikono ya bunge iko wazi kwa 100%, lakini walau wanaelekea. Na ni kwa nini? Kwa sababu walau katiba ya Uganda ni tofauti, kwa mfano ukisoma na katiba ya huku kwetu. Yeah.
Sawa. Na tuje nchini Afrika ya Kusini, na tumeshuhudia kuna vurugu ambazo zilitafsiriwa kama vile ni ubaguzi wa rangi, na haya mambo yalishatokea takriban kama mwaka mmoja na kidogo hivi, kwamba ilionekana kama vile ubaguzi umeshika hatamu nchini mule, na hivyo kuonekana kwamba watu wanakuwa wanapata madhila mbalimbali yanayohusiana na masuala ya ubaguzi wa rangi. Hili unaweza kulitafsiri vipi wewe kama mdau muhimu katika masuala ya utetezi wa haki za binadamu, Odero?
Niseme tu kwamba kinachotokea Afrika Kusini ni jambo la kusikitisha, na hili limekuwa ni jambo la kujirudia. Na ndo nilisema mwanzo hata tulipokuwa tunajadili swala la watoto, ni swala la kisaikolojia. Watu wameumizwa, wanaumizwa, na kama ambavyo wakoloni wale waliwakandamiza watu wa Afrika ya Kusini, watu weusi, kadhalika hao nao baada ya kupata uhuru sasa wanaona hata kwamba wanaohamia katika taifa lao lile wakifanya shughuli zao za kibiashara, nao wanawaona katika jicho hilo hilo la kiubaguzi. Kwa hiyo utaona kwamba dhambi ile ya ubaguzi, wao walibaguliwa, na sasa nao wakiwa katika taifa lao wanawabagua watu wengine ambao wanakuja katika taifa lao. Lakini ubaguzi huu utaona kwamba ni ubaguzi ambao sio tu wa Afrika Kusini, bali wa Afrika kwa wenyewe. Barani kote Afrika watu wanabaguliana, wanabaguliwa, wanabaguliana wao kwa wao, wanabaguliana kwa mfumo rasmi wa kisheria ambazo wameweka. Leo mimi ni Mwafrika, nikitaka leo kwenda nchi ya Gambia, ni rahisi sana Marekani kufika nchi ya Gambia na kwa urahisi sana, lakini wewe utakapofika wewe Mwafrika, Wanaanza kukubagua kwa mfumo wa kisheria ambazo wameweka kwamba uwe na visa, uwe na nini. Kwa hiyo utaona kwamba jinsi ambavyo Waafrika hawajastaarabika, viongozi wetu wa Kiafrika hawajastaarabika, na ndio maana ni rahisi sana wao kutawaliwa na kulia na mambo ya madogo madogo na kuendelea kukiuka haki za kibinadamu. Viongozi wetu wa Afrika wanaweza wakakaa kwenye meza moja wakaamua jambo leo, lakini jambo hilo wakiliamua wasilitekeleze. Kwa hiyo ubaguzi unaofanyika Afrika ya Kusini ni ubaguzi ambao tunashuhudia katika maeneo mengine, ila hilo la mauaji tunalilaani. Na lingine ambalo ubaguzi mwingine unaoendelea, kwa mfano katika njia zetu hizi za mipaka, tumejiwekea mipaka wenyewe, na hata viongozi wetu wanapoamua kwamba sasa tuondoe mipaka hii tuweze kuwa free Africa, kwamba mtu akitoka Gambia, mtu akitoka Sudan, mtu akitoka Kenya, akitoka aingie katika taifa lolote lile, ili mradi labda awe na kitu kinachomtambulisha tu, lakini hilo limekuwa bado nongo.
Pengine hapo bado, kwa sababu hatujafikia hatua ya pengine shirikisho la Afrika. Huko tukishafikia pengine haya mambo yanaweza kwenda na kufanikiwa kama ambavyo unasema Faraja. Lakini tunazungumza kuhusiana na haki za binadamu pamoja na utawala wa sheria katika bara la Afrika, na niko naye hapa mgeni wetu ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Silao, Charles Odero. Tunamalizia tu, kuna hapa majuzi tu makamu wa rais alipokuwa hapa Arusha, Mama Samia Suluhu alizindua ama alishiriki kuapishwa kwa majaji watatu wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, ambao Mtanzania mmoja mwanamke naye pia ameapishwa kwa mara ya kwanza kabisa. Unadhani uwepo wa chombo hiki ambacho kimeonekana kuwa kama kimbilio sasa kwa asasi na watu binafsi kupeleka mashauri yao hapa katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu hapa Arusha kinaweza kutoa mwanga wa namna gani katika kada ya sheria na upatikanaji wa haki Tanzania, lakini barani Afrika kwa ujumla? Tumalizie kwa hili.
Nishukuru kwamba Mahakama ya Haki za Binadamu na ya Watu iko jijini Arusha hapa kama makao yake makuu. Ni jambo jema ambalo tunashukuru serikali ya Tanzania kuruhusu na kuipa mahakama hiyo jengo makao yake makuu. Lakini swala lingine ambalo nimesema tangu mwanzo kwamba viongozi wa Afrika wana matatizo kabisa, niseme sijui matatizo ya kisaikolojia, kwa sababu wako radhi kupokea jambo lakini kulitekeleza jambo hilo ni gumu sana. Mahakama hii iliasisiwa mwaka 1998 na ikaanza shughuli zake mwaka 2004, lakini mpaka sasa tunapoongea ni nchi 15 zimetiliana saini kuridhia kuwepo kwa mahakama hiyo, lakini ni nchi 8 ikiwemo nchi ya Rwanda ambayo ilijitoa, ambapo nchi 8 hizo sasa zimebaki nchi 7 ambazo zinaruhusu watu binafsi, asasi za kiraia kuweza kuleta malalamiko yao katika mahakama hii. Lakini tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja katika kutekeleza hukumu ambazo zinatolewa katika mahakama hizo. Mfano, tuna kesi ya Mtikila dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu haki inayovunjwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutotambua haki ya mtu binafsi kugombea cheo chochote cha kisiasa kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani ya mpaka taifa. Hukumu hiyo ilitolewa, na hukumu ilipopelekwa kwa serikali ya Tanzania ili iweze kutekeleza, serikali ilisema kwamba kwa sasa walikuwa kwenye mchakato wa kubadilisha katiba. Kwa hiyo pengine jambo hilo lingeingizwa kwenye katiba mpya kwa maoni ya wananchi. Lakini mpaka leo mchakato wa katiba uliwekwa pembeni. Na mpaka sasa serikali ya Tanzania haijaiandikia tena mahakama ya Afrika ikiarifu kwamba tuna utekelezaji wa agizo maamuzi yenu yanafikia wapi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunasema kwamba viongozi wa Afrika wako radhi kuridhia jambo na kulisema jambo, lakini tatizo liko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo
Utekelezaji wake. Na kushukuru sana. Naam, ni wasaa wa Morning Trumpet na mimi ni Ramadhan Mvungi nikiwa hapa Arusha na mgeni wangu Charles Odero, mkurugenzi wa shirika la Silao ambao linahusika na masuala ya utetezi wa haki za binadamu, tukizungumza kuhusiana na masuala ya sheria na haki za binadamu barani Afrika. Tumezungumza mengi kuhusiana na swala zima la adhabu aliyopewa mwanafunzi wa Kitanzania ambaye amepoteza maisha. Tumezungumza yale yaliyotokea nchini Afrika Kusini, tumezungumza kuhusiana na masuala yanayotokea nchini Uganda na sasa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ambayo inafanya shughuli zake hapa Arusha. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji umepata na kusikia mengi kuhusiana na wasaa wa kipindi hiki. Asante kwa sasa na kurejeshea Faraja.
Asante sana Ramadhan Mvungi kutoka Arusha, na kushukuru pia Charles Odero.
Kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet kutoka huko Arusha. Naam, sasa hapa tuko studio, kama nilivyokudokeza mapema, hapa studio tunaye Ryson Elijah, huyu ni mwanasheria, lakini pia tunaye Charlton Joseph, huyu ni mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Relini iliyopo Temeke, Dar es Salaam. Naam, hoja ambayo imetuleta pamoja nao hapa ni kuhusiana na adhabu za viboko shuleni, lakini hoja hii inakuja katika kipindi ambacho jamii ya Tanzania ina kumbukumbu mbaya ya kifo cha mwanafunzi kilichotokea huko Bukoba baada ya kupigwa na mwalimu. Yako mambo yamejitokeza mengi na yanaibua mjadala kuhusiana na taratibu za utoaji wa adhabu shuleni. Uko vipi, unazingatiwa vipi? Naam. Mwalimu, turudi kwako.
Ndio. Ni kweli, nashukuru.
Adhabu za viboko zinatolewa kwa mujibu wa sheria kwa utaratibu ambao mwanasheria ametueleza hapa kwamba ni mwalimu mkuu ndiye anayetoa hiyo adhabu au amekasimu madaraka hayo kwa mwalimu fulani, na mwalimu huyo ataangaliwa anastahili kweli kupewa hiyo dhamana au ni mtu mwenye hasira sana anaweza akavuka mpaka, kwa sababu kuna mambo ya kimaumbile kwamba huyu ukimpa nafasi hiyo anaweza akavuka kwa sababu ya maumbile yake, hatuwezi kumlaumu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ya.
Kwa hiyo tunaweza tukamtenga na kuhusika kutokana na, lakini jambo la msingi jingine ni kwamba adhabu hiyo lazima iwekewe kumbukumbu katika kitabu maalum ambacho mahali kwingine tumekiita black book.
Kweli.
Hivi vitabu vipo, tuambizane ukweli mashuleni.
Ni kweli, labda niseme tu jambo moja kwenye hili. Kwanza nimemsikiliza Bwana Odero kule, Charles Odero kutoka kule Arusha. Amejaribu tu kutanabaisha ni kwa namna gani ili tukio limegusa jamii kwa ujumla.
Sawa.
Lakini pia hata sisi kama walimu tumesikitishwa kwa kile kilichotokea kule Bukoba. Lakini niseme tu amejaribu tu pia kuzungumzia namna hizi adhabu zilivyoanzishwa. Ni kweli hizi adhabu tumezirithi kutoka kwa wakoloni na of course kuna haja ya kuzifanyia marekebisho. Lakini niseme tu adhabu kama adhabu, sisi tunatoa adhabu, lakini lengo letu sisi sio kufikia kama ile hatima iliyojitokeza kule Bukoba. Lakini pia haya mambo yanajitokeza kwa sababu ni changamoto mojawapo ambayo inakumba kila sekta katika utendaji kazi wake. Tumepata kusikia mkuu wa mkoa, kama mnakumbuka, kipindi fulani alimpiga mtu risasi. Ilikuwa ni katika utendaji kazi wake. Ni changamoto ambazo zinatokea mara popote. Tumesikia masuala mbalimbali ya jeshi la polisi yakiripotiwa kwamba jeshi limefanya 1 2 3, lakini wakati mwingine tunaona jeshi linasaidia kwenye mambo mengine. Lakini hii imetokea sasa kwenye upande wa walimu, basi imeonekana ni shida kweli, ni tatizo kweli. Hata mimi ningekuwa mimi ningekasirika. Sawa, lakini imetokea, hatuna namna tu ya kuliondoa hilo. Lakini ambacho mimi nakiona tu, labda niseme mpaka sasa hivi naweza nikatoa ushauri, ni kwamba sisi kama walimu kwanza, kwa namna ambavyo ilivyo mpaka dakika hii, inabidi tujitathmini kutokana na hiki kinachoendelea kwenye jamii. Lakini pili, sisi walimu tutambue kwamba hawa watoto wanatoka kwenye mazingira tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watoto wanatoka kwenye familia ambazo hawajala chakula, wanakuja shuleni. Kuna wengine wanatoka kwenye jamii ambazo baba na mama wametengana. Kwa hiyo mtoto ana psychological problem.
Ana stress.
Kwa hiyo tunakutana nao pia. Lakini tuna watoto wengine ambao wanatoka kwenye jamii ambazo mpaka sasa hivi watoto siku hizi wanajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, wanavuta bangi, wameshaathirika, wana namna nyingi. Kwa hiyo tuna mvurugano tu wa wanafunzi pale shuleni. Labda niseme tu hata mtangazaji tu hapa nikupeleka pale shuleni kwangu tukasema bana, sasa wewe kuanzia leo na wewe ni mwalimu, kaa hapa mwezi, wewe unaweza usifanye kazi pale. Kwa sababu utakutana na vitu ambavyo unasema kama hali ndio hii. Unajua siku hizi kuna mpaka kuna nafikiri kuna haja hata mtangazaji tuandae hata kipindi kwa ajili ya kutambua matatizo ya watoto wetu. Sisi kama walimu tuna mambo mengi ambayo yako nyuma ya pazia. Kuna watoto siku hizi wananajisiwa wengi kabisa, mpaka watoto wa kike, watoto wa kiume. Hivi vitu unaona jamii imekaa kimya, haivizungumzii. Kuna haja ya kuandaa hii mijadala kwa ajili ya kuibua tafakuri upya namna ya uendeshaji wa elimu katika taifa letu. Lakini niseme tu kwamba hawa watoto muda mwingine adhabu hizi tunazotoa tuangalie afya. Mimi hicho kipengele ndio muhimu ambacho nakiona ni cha msingi sana. Afya, unamwangalia mtoto unampa ile adhabu, afya yake ikoje? Lakini pili tujue historia za familia zao huko nyuma pamoja na Historia, anatoka kwenye familia gani. Kwa watoto wengine unakuta ni wagonjwa, ukimpiga kofi moja tu anaanguka na anaishia hapo hapo. Kwa hiyo kuna haja ya kutambua hivi vitu. Lakini niseme tu, nirudi tu kwamba hivi vitabu vya Black Book vipo. Niseme tu hivi vitabu vipo shuleni. Vipo. Kwanza ni vitabu vya kawaida. Na of course haya makosa yamekuwa yakiripotiwa na yanaandikwa kwenye Black Book. Lakini sasa shida imekuja hata watoto wenyewe, hata ukiandika kwenye hivyo vitabu unavyoviita vya Black Book. Zamani ulikuwa ukiandika kwenye kitabu cha Black Book, wewe mwenyewe kama mtoto unashtuka kwamba sasa naona sasa disiplini yangu hapa shuleni naona imepungua kwa kiasi kikubwa, muda wote naweza nikafukuzwa. Sasa hivi mwanafunzi anaweza kuangalia kwenye kitabu hicho cha Black Book hata mara 10 asishtuke na akaendelea
Ashtuke. Kwa hiyo makosa yamekuwa ni mengi kiasi kwamba
vile vile kama ambavyo ulihisi kwamba labda angeweza kubadilika, kumbe hawezi kubadilika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo zinatukumba sisi kama walimu, na tuseme tu jamii yoyote haiwezi kuendelea bila kuwepo mwalimu.
sasa
Sisi ndo tunatengeneza mainjinia, tunatengeneza madokta, tunatengeneza wanasheria hawa tunaozungumza nao.
mwalimu nakuelewa.
Kwa hiyo kuna haja ya sisi kama walimu pia kwa namna moja au nyingine kutuona kwa jicho lingine kwamba kuna haja na sisi pia kusaidiwa. Kwa mfano hivi vitu tunavyozungumza, tunazungumza masuala ya kisheria. Inapotokea tatizo kama hili unakuta taasisi nyingi zimeamka, serikali pia nayo imeamka, baadhi ya vitu vingi vinazungumzwa. Lakini haya mambo haya mimi nilikuwa nafikiri yasiishie hapa. Wangekuwa wanapewa semina, wanapewa maelekezo ya mara kwa mara kwamba utekelezaji wa taratibu na kanuni za uendeshaji wa shule zikoje, ziko 1 2 3. Nafikiri tusingefika mpaka huko ambako ili swali limekuja kutokea.
Mwalimu, labda kwa taarifa, tunaamini mwalimu
Ndio.
nilipata fursa ya kukaa shuleni na nilikuwa mwalimu wa nidhamu,
Ndio, ni kweli. Ni kweli kabisa. Utatusaidia.
na hayo unayoyasema niliyashuhudia.
Ndio.
Lakini ukweli unabaki tu kwamba sijui anasema, kuna msemo mmoja baya baya lako si jema la mwenzio, sio? Sijui inaweza ikaleta maana kwamba pamoja na kwamba ninapata changamoto hizi, hazihalalishi mimi kufanya kosa kwa sababu tu kuna kundi lingine pia lilifanya tatizo, si ndio?
Ilifanya kosa. Yeah.
Kwa hiyo bado kuna
Nilichokizungumza mimi ni kwamba mtambue kwanza, yani taifa tuseme kwenye hizi kada za ajira Tanzania, walimu ndio wengi.
ndio.
Sasa kwa wingi huu tulionao, haya makosa yangekuwa yanatokea mara kwa mara, tusingekuwa tunachukua hiyo tahadhari kuanzia mwanzo mpaka hapa tulikofika. Wengine kama sisi tusingefika hata hapa. Lakini tumebembelezwa tu hivyo, fimbo tumepata, tumechimba visiki, tumepiga kokoto, tumefanyaje, hivyo hivyo walimu wanatubembeleza mpaka tumeweza kumaliza. Kwa hiyo niseme tu, ili jambo linapotokea tusichukulie kabisa sasa ni jambo kubwa kiasi kwamba mwalimu hana afai, mwalimu hana chochote, mwalimu yuko tulichukulie kwamba kwa sababu tayari limeshatokea, basi tulichukue kwamba limetokea, tudili nalo kwenye ile njia ambayo itasababisha kurejesha ile hali na amani pia kwa walimu na kuongeza morali ya wao ya utendaji kazi. Tusitumie hiki kigezo kama sasa walimu wote hawana kazi yoyote, hawezi kufanya yoyote, hawezi kutusaidia, hawezi kufanyaje, kwa sababu hata ile morali pia ya utendaji kazi ya walimu inashuka. Kila mtu akianza kushupaa, anasema walimu hawana chochote, walimu hawana chochote. Imetokea na kwa mtu mmoja na kweli ni shida, tunafanyaje kwa wakati huu? Basi tuungane wote kwa pamoja kukemea.
Imetokea kwa mtu mmoja ni shida, tutaitazama kama tukio, lakini litusaidie ku reflect, si ndio?
Ni kweli.
Kujitafakari. Mwenyewe umetumia maneno hayo, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa sababu pamoja na kwamba adhabu za viboko zinatolewa, vitabu vya vitakatifu vimeelekeza pia, sheria nayo ikakubaliana na hayo, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio.
Ikatoa mwongozo. Lakini hata tukiangalia katika hali ya kawaida tu ya utoaji wa adhabu za viboko, huu utaratibu unazingatiwa, unafuatwa, ni rahisi, mwanasheria?
Mimi nadhani adhabu ya viboko sio kwamba ni adhabu mbaya sana. Adhabu hii ikifuatwa kwa mujibu wa sheria haiwezi kutufikisha hapo tulipofika.
Mwalimu anasema kwa changamoto zilizoko mashuleni ni ngumu bila shaka kuifuata.
Ameeleza kwamba kuna adhabu nyingine. Kuna adhabu mtu, kwa mfano mtu kuchimba kisiki ni adhabu ambayo inamtoa jasho kuliko viboko vinne, anaondoka anaenda. Anatoa jasho kweli kweli.
Na anakuwa ametusafishia mazingira.
Kwa hiyo kama kwa sababu adhabu ya viboko ni adhabu ambayo kama nilivyosema awali inabidi uangalie afya ya mtu, inaweza ikakuletea matatizo. Kwa hiyo kama mwalimu ni vyema ukaopti adhabu nyingine ambazo hazitakuletea matatizo ili kuepukana na adhabu hiyo.
Yeah.
Lakini pia hata adhabu hii ya viboko ikiamuliwa kwamba ndio ifuatwe, basi ifuate utaratibu.
Maana kama umekasimishwa madaraka, mfano mtu ambaye amechapa bila kupewa kukasimishwa mamlaka hayo na mwalimu mkuu, ni mlolongo wa makosa. Kwa hiyo bora hata uwe umekasimishwa yale madaraka ukafanya basi ikatokea ni bahati mbaya, inaweza ikasikilizika. Lakini ukijichukulia tu hatua mwenyewe kwa kuchapa tu wewe mwenyewe, tayari una kosa la kufanya nje ya mamlaka yako. Huna mamlaka hayo ya kutoa hiyo adhabu ya viboko. Kwa hiyo ni vema utaratibu wa kisheria ukafatwa, lakini pia ni vyema walimu wakaopti njia nyingine, adhabu nyingine mbadala ambazo zinamjenga zaidi mwanafunzi kwa sababu pia adhabu pia ni sehemu ya mafunzo shuleni. Ni sehemu ya mafunzo kabisa. Mfano jeshini, mnaweza tu mkakaa hivi mkaambiwa moto umeungua huko, kimbieni mkazime. Sio kwamba ni moto umeungua, ni sehemu ya kipindi. Kwa hiyo lazima walimu wafuate utaratibu, lakini pia ni lazima waende na adhabu mbadala, kwa sababu ni adhabu ambazo zinajenga zaidi kuliko adhabu ya viboko. Japo kuwa hata Biblia imesema, ukisoma Mithali 23:13 inasema mpige mtoto mapigo, maana fimbo itamwepusha na moto wa kuzimu. Kwa hiyo Biblia yenyewe inasema usipompa viboko mtoto wako umpendi.
Fimbo kidogo.
Kwa hiyo inakubali, lakini kwa utaratibu. Sio unampiga mtu kichwani, unampiga mtu ni msichana, unampiga tu. Kwa hiyo adhabu nyingine hii ya adhabu ya viboko isipotekelezwa kwa mujibu wa sheria na kwa weledi, inaweza ikamsababishia mtu ulemavu wa maisha, inaweza ikapelekea vifo, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni adhabu ambayo lazima kama mwalimu uichukue katika sensitive, uifanye kwa weledi na kwa umakini mkubwa sana. Ndio.
Nikushukuru sana mwanasheria. Walimu tunaichukulia adhabu ya viboko kama ndio adhabu rahisi alafu naamini kwamba ndio inaweza ikamfanya huyu atambue kosa.
Akabadilika haraka.
Yani kama sio semeje, kuna zile dawa ambazo zinatibu haraka haraka sana, dawa za maumivu. Pata maumivu makali, unapata Panadol haraka, maumivu yanatulia.
Yani unajua hiyo Panadol hiyo.
Ndio hivyo mwalimu.
Yanatulia.
Unaona wewe kuchimba kisiki huko kama vile haelewi.
Ya wengine
Ni kweli, ndio maana nikasema sisi kwa mfano sisi walimu vijana, na mimi natoa tu rai yangu kwamba tutoe adhabu mbadala. Baada ya kutumia fimbo tutumie adhabu hizi zingine. Na hizo pia zinaweza kumjenga mtoto.
Na mjadala wa viboko hauzungumziki.
Ni kweli kabisa. Ndio maana nikasema kuna haja ya sisi kama walimu tena vijana, na waomba tafadhali, huko popote mnapotusikiliza na mnapotuona, hizi adhabu za viboko tuachane nazo. Adhabu zipo nyingi, tutoe adhabu zingine tofauti na hizi adhabu za viboko, kwa sababu hawa watoto ambao tuna deal nao kila siku tunajua matatizo yao. Kwa hiyo niseme tu kwa hilo, nafikiri inaweza ikasaidia. Lakini pili,
Mwalimu, tutoe experience, sisi tumesoma wote huko shuleni.
ndio.
Tunao walimu walikuwa wakali sana, kwa maana fimbo mkononi.
Ndio. Ni kweli.
Tunao walimu walikuwa hawashiki fimbo, lakini walipendwa sana na kuheshimiwa sana na wanafunzi, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna haja ya kuwa na ubunifu wa namna ya mwanafunzi akuheshimu, akupende na asifanye kosa, si ndio?
Ni kweli.
Sio lazima iwe fimbo.
Ni kweli.
Na ukumbuke kwamba mwalimu anapokuwa mkali sana, zinabuniwa mbinu nyingi sana za wanafunzi kufanya makosa na kudoji.
Ni kweli, ni kweli. Labda niseme tu kwa jambo moja. Mimi of course kama mwaka jana nilikuwa na shida. Nilikuwa nafundisha kidato cha 4. Na mwaka jana tulikuwa na watoto fulani watukutu sana. Lakini nilifanya tu jaribio. Mimi kama mimi nilifanya jaribio. Kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wakichungulia tu getini. Akiona tu walimu
anakimbia.
Anakula kona.
anakimbia. Sasa baadaye nikakaa nikajifikiria, hawa watoto wanaotuangalia tu wakakimbia wana shida gani? Hawaingii kabisa ndani ya geti. Lakini nilikuwa mwalimu wa darasa pia, nikapewa darasa la watu karibu 120 hivi. Watoto wote watukutu wote walikuwa na F. Ndio wamepelekwa kwenye hilo darasa, wamelitenga, wameniweka kwa. Mimi nilikubali nikasema nakuwa mwalimu wa darasa kwenye hilo darasa. Na leo ni historia kwenye shule yangu.
Aha.
Nilichokifanya mimi nilianza urafiki na wale watoto.
Sawa.
Urafiki kabisa, siwapigi, sifanyi chochote na tena hata ufundishaji. Unajua katika ufundishaji kuna namna nyingi. Wale watoto nilichokuwa nakifanya mimi, kwa sababu mtoto form 1 amesoma vizuri, form 2 amesoma vizuri, form 3 ameanza kukimbia shule, form 4 hajagusa. Kwa hiyo hata anapokuja asubuhi, anakuja shule anaanza kufikiri form 3 sikusoma vizuri, form 4 sikusoma vizuri, naenda kufanya nini? Wakati anakaribia kufanya mtihani, ameshakata tamaa.
Ameshakata tamaa.
Nilichokifanya mimi nilikuwa nafundisha masomo, nafundisha syllabus ya form 1 na form 2. Kwa Kwa hiyo kila akiingia darasani anakuta zile saba za form 1 na form 2. Kwa hiyo anafurahi, maana anaona sasa kumbe yeye alitegemea akifika darasani atakuta mambo magumu.
Atakuta mambo magumu.
Kumbe akifika darasani anakuta mimi nafundisha zile syllabus tu za chini ambazo of course wakati huo kabla hajabadilika alikuwa anazimudu. Kwa hiyo watoto wakaona kama mtihani wenyewe unakuja kwa kiasi hiki, ngoja tuanze kusoma hizi topic ndogo ndogo. Nilipata wanafunzi karibu wanafunzi 120 ambao nilikuwa nao darasani. Wanafunzi karibu 110 walianza kuhudhuria masomo yangu. Walianza kuhudhuria darasa langu na nikapanga vizuri. Sasa muda mwingine nikaanza kufundisha, unajua sisi walimu tumesoma saikolojia. Mtoto lazima msome kisaikolojia uone unatumia mbinu gani ili aweze kubadilika. Nikaanza kuongea nao kuhusu kuvaa, kunyosha, kufata masharti ya shule, labda kuvaa tai, kufanyaje. Watoto wakaanza kubadilika, wakawa watoto wazuri, walimu wakawa wananisifia. Niambia mwalimu, darasa lako limebadilika. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kama darasa lingeweza kubadilika. Na kweli kati ya watoto ambao wamefanya vizuri, watoto wa mwaka jana kidato cha 4 walifanya vizuri, hao watoto ambao nilikuwa nao mimi kabisa. Na kuna mtoto ambaye najua kabisa alikuwa hawezi kupata D hata moja, lakini leo hii mtihani wa mwaka jana amepata D, amepata D7. D7 maana yake huyu nimemvusha mimi na alikuwa hawezekani kabisa, lakini iliwezekana. Kwa mimi niseme tu kuna namna nyingine tu ambayo unaweza ukaifanya. Tena sasa hivi kuna namna nyingine nyingi sana. Mtoto baada ya kumpa adhabu, mpe adhabu ya kusoma. Mwambie bana wewe, Mwambie bana wewe chukua kitabu hicho.
Soma hii afu uje unisimulie.
Nisamalizie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu nataka by saa 10 nataka hiyo kazi hapo. Kidogo unaweza ukaona ni namna gani ambayo tunaweza tukatoa adhabu ambazo zinaweza zikasaidia kuwajenga watoto baada ya kuhangaika na hizi
Zikawasaidia. Sio lazima kiboko, japo kiboko ruksa, lakini katika utaratibu.
Katika utaratibu.
Lengo ni kuleta uhusiano mzuri baina ya mwalimu, mwanafunzi na mzazi.
Ni kweli kabisa.
Nirudi kwako mwanasheria. Sijui hili likoje kisheria, lakini utatushauri pia. Katika tukio kama hili, huyu mtu ameua kwa kukusudia, ameua bila kukusudia?
Labda singependa kuelezea kwa sababu labda kuna kesi inaendelea huko na itakuwa ni kuingilia muhimili, lakini katika mazingira ya mtu ambaye amekufa kwa ajili ya viboko, kwa fimbo, yanaangaliwa mambo mengi. Kwanza utaratibu utaanza kwanza kutumika kwamba je, huyu aliyetoa hiyo adhabu alitoa hiyo adhabu kisheria? Maana nimesema ili adhabu iwe halali lazima itambulike kisheria. Kwa hiyo je, kama ni mwalimu mkuu sawa, kama sio mwalimu mkuu, je, alipata kukasimishwa au idhini na mkuu wa shule ya kufanya adhabu hiyo?
Idhini.
Na je, alitekeleza ile adhabu kwa mujibu wa sheria? Amepiga maeneo gani? Je, alikuwa anapiga kichwani? Alikuwa anapiga tumboni? Alikuwa anapiga wapi? Kwa hiyo mtu ambaye ametekeleza adhabu ya viboko mpaka mtu akafa anaweza akakutwa na hatia ya makosa mbalimbali. Kama mtu akifa, aidha inaweza ikawa ameua kwa maana ya mada, baada ya kuangalia mazingira mazima ya tukio zima na uchunguzi.
Ambao of course yataletwa na uchunguzi utakaofanyika
Mfano alikuwa anapiga kichwani, fimbo 100, maanake huyo alikuwa na lengo tena la kumrekebisha, alikuwa na lengo la kuua.
la kuadhibu.
Lakini kama ni mtu labda umemchapa kawaida matakoni au kwenye mkono, bahati mbaya akaanguka akazimia, kwa hiyo huyu atakuwa ameua bila kukusudia, amesababisha tu kifo, ni causation. Kwa hiyo ni waase tu walimu kwamba adhabu hii ya viboko usipoitekeleza kwa mujibu wa sheria au kwa weledi, inaweza ikakupelekea matatizo makubwa sana. Inaweza ikakupelekea matatizo kwa maana ya kujiingiza katika makosa ya jinai, lakini pia ikakusababisha ukaingia katika makosa ya utumishi wa umma, kwa maana umekiuka taratibu na kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003 ambazo zinataka utekeleze majukumu yako kwa weledi. Kwa hiyo unaweza ukaitwa kwenye disciplinary board mpaka ukafukuzwa na kazi, umeona. Lakini pia ukachukuliwa ukapelekwa katika mkondo wa kisheria kwa maana umetenda jinai. Kwa hiyo ni adhabu ambayo ina athari sana kwa mwalimu kama haijatekelezwa vizuri. Kwa hiyo kama ambavyo mwalimu huyu ameeleza hapa namna ambavyo yeye ameweza kutumia njia mbadala kabisa za kubadilisha watoto watukutu, nadhani sasa ni muda wa walimu wengine nao kuiga mfano wa mwalimu hapa kwa kuhakikisha kwamba wanadili na saikolojia zaidi ya mtoto kuliko physical, mwili. Kwa sababu watoto wengine wanakuwa ni sugu. Sasa unapiga viboko, yeye anakuwekea tu hapo mkono, unapiga unaondoka zako.
Hapa tena adhabu haibadilishi tena, huyo ameshakuwa sugu. Lazima walimu wawe wabunifu, wajue njia mbadala za kubadilisha tabia za wanafunzi. Walimu ni vyema mkawa badala tu ya kuingia kila siku kufundisha physics, history na vitu kama hivyo, ni vyema pia mkawa na ni semina au mkawa na utaratibu ya kuongea na wanafunzi.
Zungumzeni maisha, social interaction kind of.
Mnaweza pia mkawa mnaalika watu mbalimbali ambao wameshafanikiwa. Maana mtu mwingine mtaani kwake akiangalia watu wote, hamna mtu ambaye ni inspiration kwake. Lazima wawepo watu wengine ambao ni inspiration, waje amwambie mimi nilisoma pia kama wewe na niko sehemu fulani na mimi nimefika, nilikuwa napata F.
Nilikuwa napata F lakini sasa nimepata.
Mfano kuna yule kama Jaji Twaibu ni dokta. Yeye alifeli form 4 lakini ni sasa hivi ni jaji wa mahakama kuu. Atakueleza njia yake alipita wapi. Umeona? Kwa hiyo lazima walimu wawe wabunifu na wadili na saikolojia zaidi kuliko mwili. Nadhani kila kitu kinaanzia kwenye akili. Kwa hiyo lazima udili na saikolojia ya mtoto kuliko kudili na mwili. Yeah.
Nilikuwa najaribu kutafakari tukio lote kwamba mkoba umehisiwa kuibwa, alafu taarifa zikaenda kwa mwalimu wa nidhamu. Mwalimu wa nidhamu amechukua hatua hiyo, imepelekea jamii nzima sasa tunazungumza. Sperius Eradius, mtoto yule mwenye umri wa miaka 13 hayupo, familia yake inalia, wote tunawapa pole.
Ndio.
Lakini sasa tunazungumza tukio jingine la mwalimu mkuu, msaidizi wake na afisa elimu wa kata, kwa maana mratibu, wamesimamishwa kazi, agizo limetolewa wao kusimamishwa kazi kwa ajili ya kupishwa uchunguzi. Unaona connection hiyo, safari inagusa jamii kwa ujumla kwa kosa.
Ni mlolongo ambao unaathiri. Kwa hiyo mwalimu sio kwamba atashikwa tu yule mwalimu aliyefanya kile tukio, lakini pia ni uongozi mzima wa shule na kata na eneo husika, kwa sababu lazima waweze kujiridhisha kwamba je, huwa taratibu za utoaji wa adhabu hiyo inafuatwa.
Jamii nzima inaathirika.
Kwa hiyo walimu wahakikishe kwamba sio kwa sababu ya tukio hili, lakini wawe na mazoea ya kufata utaratibu wa kisheria. Nadhani kesi kama hizo zitatokea ndogo sana kwa bahati mbaya, na itakuwa na hazitaleta mtafaruku au taharuki kama hii ambayo imetokea. Lakini ingekuwa tu ni mtu amechapa fimbo mbili akaanguka akazimia, nadhani isingeleta taharuki kama hivi. Lakini nature ya adhabu ilivyokuwa inatolewa, mtu anapigwa mpaka anakufa, kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana na ni kinyume na haki za binadamu. Haki ya mtu yapo ya kuishi haipo tena. Kwa hiyo nadhani walimu mna wajibu sasa wa kuona namna gani hasira, emotions zako tu zinavyoweza zikaleta athari kubwa katika jamii.
Unaweza ukazicontrol vipi?
Kwa hiyo ni vizuri pia walimu, pia kama mwalimu hauna wajibu tu kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu wenzako. Maana mnajuana pale shuleni kwamba mwalimu gani, maana kwenye kila shule kuna mwalimu tu anajulikana, huyo
Ni kweli kabisa.
Hatari.
ni hatari sana. Yaani huyo yeye akishatokea pale watu wengine hadi wana. Kwa hiyo lazima walimu hawa sasa mpeleke ujumbe huko mkawaambie bwana, mambo haya yanaweza yakatupeleka pabaya sana.
Kumbuka kuna mwalimu mmoja yeye atakachokuwa nacho mkononi ndicho kitatumika.
Wengine wanapiga na mateke, ngumi.
Kwa hiyo akikosa kitu mkononi, mkono utahusika katika namna ya vita.
Kwa hiyo hii inajengea.
Kwa hiyo unafahamu lile kwanja lile la kufyekea lile slasher.
Anapiga nalo tu.
Lile unaweza ukasalimiana nalo mgongoni usipokuwa makini.
Kabisa.
Mwalimu, tupe mtizamo wako tunapoelekea mwisho.
Naam. Ndio.
Tunatokaje katika namna hii ya kujenga uhusiano ulio mzuri baina ya mwalimu na mwanafunzi?
Ni kweli.
Mwalimu na mwanafunzi, mahusiano yakiwa mazuri, kwangu mimi mzazi, sina shida tena.
Labda niseme tu kwenye hili kwamba kuna haja na namna kubwa sana sasa hivi kuongeza mahusiano kati ya mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Hawa watoto anaweza kuwa anatoka nyumbani anaenda shule, lakini anachokifanya huko njiani mimi kama mwalimu sijui, lakini wewe kama mzazi pia hujui.
Hujui.
Lakini pia kama kupata kuwepo na Uhusiano mzuri kati ya mwalimu na mzazi, maana yake watakuwa anawasiliana kuhusu maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo niseme tu, mzazi kama mzazi hajue wajibu wake kwa mtoto, hajue mtoto anapita wapi, makundi yake ya marafiki zake yakoje. Lakini pili, mzazi haje shuleni kwa ajili ya kufuatia maendeleo ya mtoto wake, ili naye pia apate taarifa za tabia za mtoto wake pale shuleni. Kwa namna moja sisi wote tukishirikiana, maana yake mwalimu, mzazi na mtoto, mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii kwa sasa hivi kuhusiana na hiki kilichotokea, nafikiri tunaweza tukayapunguza kwa kiasi kikubwa.
Kwa mfano kama mzazi anagundua mwenendo ambao si sawasawa wa mtoto nyumbani, anajaribu kudadisi kuona hivi shuleni kukoje, anaharibikia shuleni, alafu anafika shuleni anakuta mwalimu anamwambia no, no, hapa yuko safi kabisa, tunaendelea vizuri.
Ndio. Ndio. Yeah. Ni kweli.
Kwa lazima ujue hapa katikati kati ya safari yake ya kutoka shule na kurudi nyumbani kuna shida sehemu fulani.
Hapa katikati hapa hapa kuna shida sehemu.
Kwa lazima wote mshirikiane kufuatilia.
Wote tushirikiane wote kwa pamoja.
Ndicho unachotaka kumaanisha. Wenzetu wa shule za private wana utaratibu wa kuwa na kitu wanaita diary, kwamba kuna kijitabu ambacho mwalimu ataandika taarifa na mzazi atajibu. Kwa hiyo kunakuwa na mtindo huo wa kupeana taarifa ambayo haifanyiki katika shule zetu za umma.
Ni kweli. Sisi kinachofanyika ni kwamba of course ni changamoto kama nilivyosema, na ni changamoto kubwa kweli, kwa sababu siku hizi wazazi wamekuwa busy na shughuli zao kuliko hata kuangalia maendeleo ya watoto.
Sasa ndio maana wenzetu wa private anakulazimisha mzazi kwamba pamoja na ubize wako una wajibu.
Ni kweli.
Kwa hiyo atakagua ile diary kuona mzazi hajajaza siku ya kwanza, ya pili, why?
Ya pili.
Atakupigia simu.
Niseme sisi huo utaratibu bado mpaka sasa hivi upo. Mathalani tunapotoa matokeo kuna vijitabu fulani hivi vimeandaliwa, labda kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kuna taarifa za maendeleo ya mtoto.
Maendeleo ya wanafunzi.
Chini mzazi anatakiwa asaini kwamba nimesoma, nimeangalia matokeo ya mwanangu, aidha yanaridhisha au hayaridhishi. Lakini maoni pia ya mzazi pia pale chini. Mzazi wewe unaonaje? Kwa wale watoto ambao wanakuwa hawaandiki maelezo huku chini au hawatoi maoni wazazi wao, huwa tunawaita sisi. Anakuja na mzazi. Lakini kama shuleni kwetu pia sisi tumetengeneza utaratibu. Hizi fomu au matokeo ya mtoto apeleki mtoto. Anakuja kuchukua mzazi mwenyewe. Kwa sisi sasa hivi tunadili na mzazi. Mzazi ndiye anakuja kuchukua matokeo ya mtoto wake. Akifika tukishampa matokeo akaangalia mwanzo mpaka mwisho, ndo anaanza kutuuliza, mbona hili somo alipokuwa form 1 alionekana alipata 90. Form 3 mbona anaonekana alipata 20? Kuna tatizo gani? Hapa ndipo tunapoanzia. Na of course kwa namna moja au nyingine imesaidia kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi hizi changamoto zingine ndogo ndogo tumeondoka nazo. Lakini pili niseme nampongeza afisa elimu manispaa ya Temeke. Hata juzi amekuja shuleni kwa ajili ya kuongea na vijana wa kidato cha 4 pamoja na kidato cha pili wanaofanya mitihani. Lakini nipende tu kusema kwamba ukiwa na viongozi ambao wana uwezo wa kuongea na watoto
Kwa urafiki.
kwa urafiki, anaongea na watoto kwa urafiki sana. Yaani kujua matatizo yao, wana shida gani, wamejipangaje kwa ajili ya kukabiliana na hii mitihani inayokuja na kadhalika. Hiyo pia mimi nafikiria kama tungekuwa na viongozi wengi ambao wanafika mpaka kule vijijini kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya hawa watoto ambao ndio watendaji sasa, nafikiri changamoto zingine ndogo ndogo ingekuwa ni rahisi tu kuondokana nazo. Ndio.
Mwalimu Charlton Joseph, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Ndio, nashukuru sana. Asante sana.
Asante kwa maoni na ushauri na ubunifu wako.
Asante.
Hongera.
Asante, asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
Bora usikitike kama ni mwalimu na mimi sifundishi.
Hapana, hapa wewe unafundisha.
Kwa namna hii.
Kwa namna unavyouliza maswali, unauliza maswali kama mtu ambaye ulikuwepo na unajua kinachoendelea. Kwa hiyo ni namna moja nyingine ambayo unaisaidia jamii kujua ni kitu gani kipo kinaendelea huku shuleni.
Nikushukuru. Raison Elijah, asante sana mwanasheria huyu kwa kushiriki nasi na kutupa uzoefu katika jicho la kisheria.
Asante sana.
Tunaendelea kuwapa pole familia ya Sperius Eradus aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 13, na wawe na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba huo, lakini pia vyombo vya dola vikifanya majukumu yake kulingana na tukio hili, lakini pia waliobaki kujifunza juu ya hiki ambacho kimetokea na namna ambavyo tunaweza tukajenga uhusiano mzuri baina ya walimu, wazazi na wanafunzi. Pembe tatu hiyo muhimu sana. Nikushukuru sana Live Entertainment, sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekuaga kwa sasa.